Na ndio maana wanawaambia wanaume wote walio na mpango wa kuoa, unajiongezea maeneo mawili ya kifo. Moja, uwe mwaminifu hata kufa kwa ajili ya Kristo, hiyo ni Revelation 2 verse 10. Lakini la pili, umpende mke wako mpaka ufe kwa ajili yake. Yaani ukisema unaoa, maana yake hapa umeongeza eneo la pili la kifo. Utapenda mpaka udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi. Wewe binti, usije ukasema na kutwaa uwe mume wangu halali wa ndoa kabla hujaconfirm anaweza kukupenda mpaka kwa gharama ya kifo. Don't be tempted. Kuna wanaume wahuni ambao mambo yakiharibika anasema, unajua, nilikuwa na kumaindi, nilikuhudumia, nilikupenda sana, lakini basi.